Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella ametoa wito wa kuunda madawati ya kupinga ukatili wa kijinsia katika taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali. Anet Mliapatali na taarifa kamili.
Akizungumza katika kilele cha siku ya mwanamke duniani, Mongella amesema kuwa ili kupunguza na kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia ni lazima kuweka jitihada za ziada katika eneo la kupinga ukatili wa kijinsia. Amesema kamati za watoto zilizoundwa zisimamiwe ili kuimarisha haki, usawa kwenye jamii nzima.
Tusimamie zile kamati zetu za ulinzi wa watoto ili tuhakikishe kwamba tunazidi kuimarisha haki na usawa kwenye jamii zetu na kuleta maendeleo ya kasi. Uwezeshaji huu utatusaidia sana hata kimaendeleo. Inakisiwa kwamba 3% ya pato la taifa hupotea kwa sababu ya kushughulikia masuala ambayo yanaletwa na unyanyasaji wa kijinsia, kesi mbalimbali, masuala ya afya kwa wale ambao wameathirika. Kwa hiyo si tu kuimarisha masuala ya jinsia itatusaidia kwenye maeneo mengine, lakini itasaidia kutuokolea hata rasilimali fedha nyingi tunazozipoteza kwa ajili ya athari za unyanyasaji na kutokuwa na usawa wa kijinsia.
Kwa upande wake, Happiness Liza, mshiriki wa maadhimisho kutoka wilaya ya Monduli, ameomba viongozi wa jamii ya kifugaji kusimamia haki ya mwanamke, huku Margaret Omari na Jacqueline Longoje kutoka shirika lisilo la kiserikali wakiomba juhudi ziongezwe katika kutoa elimu juu ya kupinga ukatili wa kijinsia.
Na mwanamke asinyanyaswe katika eneo lingine lolote, aidha la ubakaji, unaona, la kunyimwa haki ya kwenda katika mikutano, kunyimwa pia haki ya kumiliki maeneo, wamiliki maeneo yao. Na watoto wa kike wasikatazwe pia kwenda katika masomo yao, wasikatishwe masomo, wasome mpaka wafikie kile kiwango ambacho inaweza ikamkomboa mwanamke, mwanamke asibaki katika hali ile ile duni.
Nimeenda kule, nimekutana na jamii ya Kimasai, nikakuta mtoto wa miaka 12 naambiwa ameolewa. Sasa nikauliza huyu mtoto anawezaje kuishi na mwanaume? Anasema ndio mila zetu. Wakasema hilo swala tunalizungumzia, lakini bado linahitaji elimu sana. Kwa hiyo naomba elimu izidi kwenda huko kupitia serikali, mashirika binafsi kama ili shirika la Terawati linavyofanya kazi kuhusu hiyo, na mashirika mengine yajikite zaidi huko.
Kutokana na swala la ukatili, ndoa za utotoni, ukeketaji wa watoto na mimba za utotoni, hasa pale binti anavyopata mimba akiwa na umri mdogo, wazazi wanamfukuza nyumbani, na pale binti anapoolewa akiwa na umri mdogo na wazazi kukubaliana nalo. Pia tunarudi kwenye swala la ukeketaji. Kukeketa watoto wakiwa wadogo ni swala ambalo ni changamoto kwa mabinti kama sisi.
Maadhimisho hayo ya mwanamke yanafanyika kimikoa ambapo hufanyika kitaifa kila baada ya miaka 5.